Ulioko mbele yetu tutaingia kwa maana ya kuhitaji wawakilishi watakaotangaza chama chetu. Kinachotakiwa ni kuchagua wagombea wazuri, wagombea wazuri wenye sifa za kugombea nafasi, lakini pia kuandalia mazingira mazuri, conducive environment ambayo yatawafanya wananchi wawaamini. Kwa hiyo tuna kazi ya kwenda kujenga hiki chama huko mikoani, kuhakikisha kwamba hata wagombea hawataona shida kugombea TLP kwa sababu wanajua wanao watu wa kuwapigia kura. Kwa hiyo kazi yetu ni kukijenga hiki chama kitambulike huko kinakokuwa kila mahali, ili tukiweka wagombea wetu wawe ni wagombea ambao ni competent, wana uwezo wa kufanya kazi hiyo na wataaminika na wananchi. Hakijawahi kuwa na mgogoro hiki chama. Waliokuwa wanakisumbua ndio walikuwa wanasema ni mgogoro. Tulikuwa na watu ambao hawajui katiba ya chama, kwa hivyo wameingia tu baada ya kuingia kwenye hiki chama, baada ya kuona Mrema amefariki, wakafikiri hiki chama hakina wenyewe. Sasa ule hatuwezi kuita mgogoro, ule ni mambo yalifanyika kutokana na watu walikuwa hawajui katiba ya chama chao, na ndio maana tulikuwa tunawarekebisha kupitia katiba ya chama. Kwa hivyo mimi hawa watu leo mkutano mkuu ambao ni mkutano wa mwisho umewafukuza wanachama. Kwa hiyo wale sio wanachama wetu tena. Sifurahii kuwafukuza kwa sababu mimi nahitaji watu wawemo kwenye chama changu. Lakini baada ya kufukuzwa kwa vikao vya chini, walikuwa na siku 14 za kukata rufaa, hawakufanya hivyo. Na hili niliseme vizuri, naomba niliseme vizuri. Unaposema wangeomba siku 14, isingewezekana kwa sababu kwanza hawajui kama kuna siku 14 za kuomba. Haiwezekani. Msajili wa chama anakuambia kwamba mkutano wako ni batili, anarudia tena, kama hujaridhika nenda mahakamani. We bado unasema msajili aangalie vizuri, msajili kadanganywa. Mwenyekiti wa vijana unaita mkutano mkuu. Sasa huo sio mgogoro, ni kuto kujua kwa nini unaitwa kiongozi. Na hilo ndo nitawaomba wa viongozi wangu tuwatengenezee katiba nyingi wakajifunze, ili tusigombane kwa sababu ya katiba zetu. Baadaye wataona wanaonewa au hawaonewi. Makamu mwenyekiti Dominata Rwechungura, yeye wa Dar es Salaam, yeye ndo alitia kiburi akasema sisi hatuna uwezo, kama mwenyekiti hana uwezo, ndio akahamasisha wenzake, tumemfukuza. Kuna Ivan Maganza ambaye alikuwa mwenyekiti wa vijana, yeye ndiye alikuwa kinara wa kuita mikutano fake, anakaa Dodoma. Asante, nafikiri umegundua, lakini usiseme hivyo. Haya, kuna mwingine alikuwa katibu wa kina mama anaitwa Mariam Kasim, yeye ni wa Dar es Salaam, katibu wa kina mama. Kuna Riziki Nganga, ni mgeni kwenye chama, yeye yuko Dar es Salaam lakini ni wa Ruvuma. Kuna Stanley Ndamugoba, wengi mnamjua, alishapeleka chama mahakamani mara nyingi sana wakati wa Mrema. Kuna Mweri Maipopo, kuna Mohamed Mwinyi Pwani, kuna Ramadhani Gaugau Morogoro ambaye amefariki, kuna Laurian Kizimiri Morogoro, Natalia Shirima Morogoro, Kinanzaro Mwanga Arusha, Godfrey Steven Arusha, Rashidi Amiri Tanga, Twaha Hasani Tanga, Tunu Rashidi Kizigo Tanga, Damari Richard Dodoma, Amadi Musa Alawi Pemba, Mohamed Seif Hemedi Pemba, Mariamu Omari Hamisi Pemba, Musa Amiri Fundi Tabora na Mwajuma Musa Mwanza. Kuna Oswald Nyoni Ruvuma. Ndio hao. Kwa hiyo toeni tamko la vidole, tumefanya vizuri.